Ahmed almaarufu Shishi Baby, Shishi Trump, bad girl herself. Katika mapokezi yangu ya nyimbo yangu mpya ya Kigori, niseme namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa maana baraka zake ziende zote kwake. Yeye ndio ambaye amenipa kipaji, amenipa kudra za kila kitu. Mapokeo ni mazuri sana katika nyimbo yangu hii mpya. Namshukuru sana yeye, nashukuru mashabiki wangu wameweza kuipokea vizuri vizuri sana nyimbo yangu ya Kigori, na mpaka dakika hii na trend kila sehemu ambayo na unajua nyimbo ikitrend sana unajua kabisa kwamba mapokeo ni mazuri. Kwa hiyo mapokeo yangu ya nyimbo yangu ni nzuri. And kuhusu swala la kina dada wasanii wa kike, ni lazima tuamshe waweze kuamka, wajue kwamba hawako, yani tusiseme kwamba baba niko peke yangu, tuko wengi. Kwa hivyo tuzidi kuchangamka sana sana sana, tuweze kutoa ngoma kali nzuri zenye tungo za mashairi nzuri, tuweze kuyapokea mazuri ambayo tunaambiwa na ndugu zetu ambao wako behind. Tuweze labda tufanye video kali, tusifanye tu nyimbo ukasema imefanya nyimbo tayari imetoa nyimbo afu ukakaa afu sijui tutoe tena nyimbo nyingine, unampa gap mtu. So mimi kama Shishi naweza kusema kitu kimoja. Nashukuru sana mashabiki wangu kwa sababu wamenipa hamasa kwa niaba Shishi. Tunaona mbona kwenye game kama umewaachia watoto hawawezi kufanya kitu chochote, tunaomba tu dada urudi kwenye game, naona kama uko busy na msosi. Sio kama niko busy na msosi, mimi niliamua tu kuweka gap kidogo na wenzangu wafanyaje waonekana. Ilikuwa ni jambo heri, lakini naona kama ndo kama hivyo kina dada wamekuwa wako, yani wenyewe wameshindwa kujiinua. Yeah, that's it.
Ya nani wa muziki wame yani muziki sasa umeshawapiga ambacho mpaka zinasababisha mpaka wameenda chini. Maana watu wanashangaa kwa nini Shishi kila dele yuko juu.
Ni kwa sababu hawauwekei mziki kama ni sehemu ya maisha yao, ni sehemu ya kuwapatia kipato. Mimi nafanya mziki ni kama sehemu yangu ya maisha. Unajua, ukiweka kitu kama ni sehemu yako maisha, huwezi kudanganyika na kitu chochote. Of course kina dada wakishapata danga, wakishampata mtu ametoa nyimbo yake hit song moja, anaweza akajiona kwamba amemaliza, lakini sio kweli. Muziki unaishi siku zote. Ndio maana unaona kuna bado wapo wakina Professor wanafanya vizuri, kuna Professor J, bado kuna J Mo wana play part kwenye muziki wetu. Diamond Platnumz yule ndio angekuwa wa kwanza kuona kwamba amejishindia mapesa mengi na ameamua kukaa, lakini bado yuko strong, anakimbizana na wenzie. Kwa hivyo mimi kama mimi ningewashauri wasanii wenzangu wa kike waendelee kukaza. Ngoma moja ikikataa, toa ngoma nyingine, lazima moja tu itapokea. Hii yote naongea na kuwapa ubunifu kwa sababu nawapenda, sio kama nawachukia. Yeah.
Sababisha mpaka unang'ara ni wewe kama wewe kuna mkono wa mtu zaidi unasababisha mpaka unang'ara.
Ni mimi mwenyewe na meneja ambaye ndio meneja yangu, nampa idea, tunafanya vizuri.
Ni wewe mwenyewe. Ah, okay. Na meneja yako unaweza hatujui jina lakini watu wanahisi sisi sijui nani.
Okay, by the way, kazi sifanyi peke yangu. Meneja wangu niko naye anaitwa Hans Kiumbe ambaye ananiongoza katika kufanya moja mitatu. Unajua sio kama lazima tu na meneja mwenye pesa, lazima una meneja pia mwenye akili. Akwambia kwamba Shishi, fanya moja mbili tatu nne tano, hii kitu kitakusaidia. Niko naye vizuri, tunaenda sawa, anahangaikia vitu vyangu, interview zangu na mambo kibao. Kwa hivyo ananisaidia vitu vingine ili niendelee na chakula. Unajua nina vitu vingi. Kwa hiyo meneja yangu Hans Kiumbe niko naye mbele sana kwa kila kazi zangu zinazoendelea. Shout out sana kwake. Asanteni sana kwa kuja kwenye interview. Mungu awabariki.
Thank you.